Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Dar Town TV na kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Big Boy Joe ama kibaba cha Kipogolo, na leo Dar Town TV tumekuletea exclusive ya list ya madaraja matano bora duniani, au sio bana? Karibu kuyatambua madaraja bora matano duniani kwa urefu na gharama katika utengenezaji wake wa miundombinu. Unajua dunia inaenda kasi sana, au sio bana? Watu hawataki kutumia pantoni na nini, wanahakikisha dunia inakuwa kijiji kwa kuungana. Ladies and gentlemen, straight name, karibu kwenye daraja nambari 5 kwa ubora duniani, linafahamika kama daraja la Great Belt Bridge ambalo liko kwenye nchi ya Denmark. Daraja hili lenye urefu wa takribani kilomita 6.79 linaunganisha visiwa vya Zealand pamoja na Forum kwa kuvuka ukanda. Ujenzi wake ulianza mwaka 1988 na ulichukua takribani miaka 10 na mradi ambao ulikosi takribani dola za Kimarekani bilioni 2.1, au sio bana? Unaweza ukakalculate hapo dola bilioni 2.5 inaenda kama trillions of money kwa Tanzania shillings. Daraja nambari 4 kwa ubora linafahamika kwa jina la Oresund Bridge ambalo kitafiti za ndani, daraja hili ni daraja la miujiza mikubwa sana. Kwanza linaunganisha takribani nchi mbili za Denmark na Sweden, na ni daraja pekee ambalo linakatisha baharini kwa kupita chini ya bahari. Ladies and gentlemen, Oresund Bridge ni daraja ambalo linavuka mlango bahari wa Oresund ambao ndio umeleta jina la neno lenyewe Oresund Bridge. Oresund na kuunganisha miji ya Copenhagen ya Denmark pamoja na Malmo Sweden. Mbali na barabara ya njia 4, ina reli ya njia 2 kwa sababu ambayo ni daraja refu na kulifanya kuwa daraja refu zaidi. Pamoja huko lilianza kutumika Julai mosi mwaka 2000. Unaweza ukaona hapo kwa kupitia televisheni yako ya mkononi kwa maana online TV kwenye tambo lako, daraja hili la Oresund lilivyokuwa lina ubora. Mwanzo linatokeza lakini mwisho wake linaingia baharini. At the same time huko huko zinaweza zikapita treni mbili na gari bila kugongana. Ni miujiza mikubwa sana hii, miongoni mwa teknolojia kubwa sana ilitumika kutengeneza daraja hili la Oresund Bridge. Ladies and gentlemen, daraja namba linafahamika kama Saratov Bridge. Daraja hili ni daraja kuu la kwanza kwenye hifadhi ya Volga inayounganisha Saratov pamoja na Ingos. Lilifunguliwa mwaka 1965. Lilianza na urefu wa kilomita 2.8. Lilikuwa ni refu zaidi Ulaya kwa mwaka 1965 kabla ya marekebisho makubwa yaliyofanyika mwaka 2004 mpaka 2009 na kuwa urefu wa kilomita 12.76. Mwanzo lilianza na kilomita 2, baadaye zikaongezwa kilomita 10 huku ikiunganisha miji midogo Saratov na Ingos. Ladies and gentlemen, daraja nambari 2 kwa ubora duniani linafahamika kama Vasco da Gama Bridge ambalo liko kwenye nchi ya Ureno na lina urefu wa kilomita 17.2. Daraja hili lilipewa jina la msafiri wa Ureno wa enzi ya uvumbuzi mkuu wa kijiografia, alifahamika kama Vasco da Gama. Vasco da Gama ni maarufu sana hata Afrika. Ukisoma maarifa ya jamii, amezunguka maeneo mengi ikiwemo hili rasi ya Tumaini Jema, Rise of Good Hope, ambako kunapatikanika mji wa Cape Town nchini South Africa. Uvumbuzi mkuu wa daraja hili ambalo ulianza mwaka 1998, gharama yake jumla mradi ilikosi dola bilioni 1.1. Ilikuwa daraja refu zaidi barani Ulaya, limeundwa kufanya kazi kwa miaka 120. Unaweza ukaona daraja la Vasco da Gama limeundwa kwa ubora wa kudumu kwa muda wa miaka 20. Daraja hili linaweza likafanya kazi kwa muda wa karne moja na miaka 20, na kwa nadharia linaweza kuhimili upepo, Hata wa kilomita 250 kwa saa, yani kiasi kikubwa cha usalama. Hata tetemeko kubwa la ardhi yanaweza kahimili kwa mujibu wa taarifa za wajenzi. Daraja nambari 1 kwa ubora linafahamika kama daraja la Crimea Urusi, ambalo lina urefu wa kilomita 18.7. Ni daraja refu kuliko yote Ulaya. Ujenzi wake ulianza mnamo mwaka 2016 na magari ya kwanza yalianza kupitishwa mwaka 2018 kabla ya huduma ya reli kuzinduliwa mwaka 2019. Crimea Bridge imetengenezwa hapo kwa gharama zake kwa dola bilioni 3.7. Mbali na hayo pia kuna madaraja mengi, lakini daraja la Crimea linashikwa kwa ubora. Kwanza lina jina lake lingine linafahamika kwa ubora, linafahamika kama Kerch Bridge, na kampuni ya ujenzi ambayo ilitengeneza daraja hili inafahamika kwa jina la Stroygaze, inatoka St Petersburg nchini Urusi, na lilifunguliwa na Rais Putin ambaye ameshinda juzi kwa kishindo sana. Na miujiza mwa daraja hili, kipindi Urusi imeingia kwenye vuguvugu la vita dhidi ya Ukraine, lilishambuliwa takribani mara mbili, na baada ya miezi miwili tu ikatangazwa daraja linaendelea kufanya kazi. Ladies and gentlemen, hiyo hapo ni top 5 ya madaraja bora barani Ulaya. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, make sure unakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Na wewe hapo pia unaweza kwa comment Kiafrika Afrika, daraja lipi unalipa kwamba huenda likawa daraja la gharama ya juu sana. Naitwa Big Boy Joe, kwa niaba ya washikaji zangu wote ambao behind the camera anafahamika kwa jina la Ludovic Gaitan. See you, tukutakia utazamaji mwema wa Dar Town TV.